Karibuni sana Gereza Kuu la Wanawake Kingolwira lililoko mkoa wa Morogoro, Tanzania. Kwa majina naitwa ni Mwindaeli Abubakari Mzirai, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza ambaye ni mkuu wa Gereza Kuu la Wanawake Kingolwira lililoko mkoa nchini Tanzania. Gereza la Wanawake Kingolwira lilianzishwa mwaka 1937 kwa lengo la kupokea wahalifu 94 wanawake, na kwa leo hii mnapokuja kuchukua habari hii wahalifu wapo 34. Lengo kubwa la kuanzishwa gereza hili ni kuwahifadhi, kuwalinda na kuwarekebisha wahalifu wanawake tabia zao. Kwenye swala zima la urekebishaji, tunawafundisha stadi za kazi kupitia kazi za mikono ambapo wanatengeneza bidhaa za aina mbalimbali. Kazi nyingine wanaofanya hapa ni kilimo cha uyoga, kuna kilimo cha bustani, ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali haswa jamii ya ndege. Pia kuna kilimo cha mazao ya mahindi, alizeti, muhogo, viazi, mbaazi, kunde na mboga mboga. Lengo kubwa la kulima mazao haya ni kuwawezesha kupata chakula cha kujitosheleza wenyewe ili waweze kutumikia vifungo vyao huku wakipata chakula cha kutosha kwa ajili ya kujenga afya zao. Aidha, tunafanya shughuli hizi ili kuwawezesha kuwa na ujuzi ambao wanaupata hapa kupitia programu hizi za urekebishaji ili wamalizapo vifungo vyao warudi uraiani wakiwa raia ambao wamerekebishika kwa kupata ujuzi ambao wanautumia kwenye kuendesha maisha yao na kuwaongezea vipato kwa kuuza bidhaa ambazo watazizalisha wenyewe. Hivyo tunaamini kuwa pindi wamalizapo hivi vifungo hawatarudia tena makosa ambayo waliyafanya awali na kuletwa gerezani hapa. Na kwenye programu hizi tunawapa na vyeti ambavyo inakuwa rahisi kwao kuajiriwa kwenye mamlaka mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Magereza tunaendelea na kutekeleza programu ya urekebishaji wenye tija ili kupunguza uhalifu kwenye jamii na kupata jamii salama. Hivyo niwatake tuzidi kutoa elimu kwa jamii kuwa wafungwa wanaotoka gerezani hapa wapokelewe vizuri na pale inapobidi waajiriwe, wasirudie makosa walioyatenda kwa kupata ajira ambapo itawezesha kuwapatia kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yao binafsi na familia zao kwa ujumla. Hadi sasa wanafunzi wetu takriban 20 wameshapata vyeti na vyeti hivi vimegusa kwenye ujuzi waliopata wakiwepo hapa gerezani. Na tunaamini kwamba jamii watawapokea na kuchunguza vyeti vyao ili waweze kuwaajiri na kupata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yao na kutorudia makosa walioyatenda yaliyosababisha kufikishwa gerezani hapa. Baadhi ya wanafunzi wetu wanaotoka hapa, baadhi yao wanakuwa wameshapata ujuzi, hivyo kama gereza tunawanunulia cherehani na material ya kuanzia kazi zao wawapo uraiani, na pia huwa tunawafuatilia ili tujue maendeleo yao, na pale wanapokwama bado wanarudi kutuomba ushauri na msaada ambao tunaweza tukawasaidia kuendelea kuendesha maisha yao wakiwa uraiani. Sisi hapa tunahifadhi wanawake wetu hapa, wahalifu wetu wametoka magereza mbalimbali Tanzania, lakini vigezo vinavyozingatiwa haswa, hakuna vigezo vinavyosema lazima aje hapa, hapana. Wanakuja kulingana na uhitaji wetu wa uhitaji wa wahalifu kwa ajili ya kuwepo kwenye ile gereza, lakini hakuna kigezo maalum. Ni yoyote yule mwanamke akiwa ni mfungwa, sio mahabusu. Sisi tunapokea wafungwa. Kwa hiyo sisi mfungwa yoyote wa kike aliyopo gereza lolote Tanzania, kama tunahitaji kuongezewa wahalifu wamepungua, basi anaweza kaja kwenye gereza hili. Kwa hiyo ni huru kwa mfungwa yoyote, kasoro mfungwa wa kunyongwa na vifungo vya maisha, kwa kuwa wale wanahitaji mazingira tofauti ya kuwahifadhi, tofauti na hili gereza letu. Kwa hiyo hao Wanakuwa na magereza yao maalum kama gereza Isanga. Yes, lakini hapa ni wale ambao wana miaka 30 kushuka chini. Yeah. Kama nilivyowaambia kwamba moja ya kazi ya urekebishaji tunayofanya gerezani hapa ni kuwafundisha stadi za kazi, ambapo kama mnavyoona hapa, hizi ni miongoni mwa bidhaa zetu ambazo zimetengenezwa na wafungwa wetu wawapo gerezani hapa. Na kama mnavyoona hii ni table mats, ambapo mwanafunzi kama huyu anapomaliza akiwa na ujuzi wa kutengeneza kitu kama hiki, ni rahisi sana kujiajiri mwenyewe ili kujiongezea kipato kwa kutumia bidhaa kama hizi. Bidhaa zingine ni kama hizi zinavyoonekana. Hii hapa na yenyewe ni table mats. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri na ina bendera ya taifa kama inavyoonekana, inavutia. Kuna mabegi ya aina mbalimbali, kuna pochi na bidhaa nyingi kadri ya mahitaji ya wateja wetu wanavyotaka.